Natumaini wapendwa ni wazima wa afya. Basi tuendelee na pati ya pili, ambapo pati ya kwanza tumeshajifunza, link nitawekea hapo chini.
Okay wapendwa, kama mnavyoona nimeshaunga, nimeshashona dasi zangu za pembeni kama zinavyoonekana hapa, na kipande cha nyuma nimeshona namna hii namna hii. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kushika kipande changu cha pili kinachofuata. Kuna sehemu ambayo tulisahau kuichonga hapa. Kwa kifuatacho nitakwenda kuchora kwenye pateni yetu hapa. Unaweza ukaamua wewe mwenyewe unataka kuichongea sehemu ipi. Kwa mfano hapa ndo mwanzo wa hips yetu, unaweza ukachongea hapa ama hapa, vyovyote vile. Mimi nataka nichongee hapa katikati, kwa hiyo nitachonga namna hii, nitapitisha hapa kati. Kwa ni wewe mwenyewe utakavyoona. Nasogeza kidogo kwa sababu naona hapa ndo panafaa zaidi hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuikata hiyo sehemu kama ifuatavyo. Nataka nikate moja kwa moja na kipande changu ili nisirudie mara mbili mbili. Kwa hiyo hichi ndo hivi ni vipande vyangu vinavyofuata baada ya kipande cha juu. Pange vizuri. Nimeshapanga namna hiyo. Kwa hiyo hiki nitakiweka kwa hapa ili niweze kukata kwa pamoja. Kumbuke kuna nchi ambazo niliachia. Napenda kushika hivi. Namna hii. Baada ya kukata hivi, tutakwenda kuendelea na somo letu. Nitakwenda kuweka dasi hizi sehemu. Nitakwenda kuweka dasi hizi sehemu. Nikishaweka dasi, nitakwenda kuunga na kipande changu cha mbele hiki hapa. Kwa hiyo nitahakikisha ninaweka hivi. Wakati huu nimeshaweka dasi, nitakwenda kushona hapa, patakuwa hivi. Kisha nitachukua vipande vyangu vya nyuma pia nitakwenda kushona namna hii. Kwa mfano hichi ndio kipande changu cha nyuma, hapa viko viwili, haina mbaya. Nitakwenda pia kushona sehemu ya dasi ambayo ni hii hapa, kisha nitakiweka hiki, nitashona kuanzia hii sehemu mpaka huku. Okay, hapana nimeunga. Kwa mfano mnavyoona hivi vipande vya nyuma, hakikisha sehemu ya dasi inalingana. Kwa hiyo lazima italingana kwa sababu wakati wa kukata utakuwa unajua dasi yako ni ngapi. Hivi ni vipande vyangu vya nyuma vyote, hiki cha kwanza, hiki cha pili. Kwa hiyo nitakwenda kuunga kidogo hii sehemu ili niweze hii sehemu ya zipu. Unaweza ukaamua ukaweka zipu moja kwa moja au ukapaunga utaweka zipu baadaye, vyote sawa. Alafu baada ya hapo nitakwenda kuunga na kipande changu hiki cha mbele ambapo nitakwenda kuunga namna hii pembeni. Wewe mwenyewe unajua nchi za dasi, nchi za kushonea ulizoachia. Kwa hiyo utakwenda kushona hapa mpaka mwisho, na huku pia tutakwenda kushona mpaka mwisho. Basi tushone. Okay wapendwa, nimeshaunga huku pembeni kama ambavyo mko mnaona. Kifuatacho tutakwenda kupima huu upana wa chini uko ngapi. Nitakwenda kupima mara mbili. Hapa nimeshakunja mara mbili, kwa hiyo nitakwenda kupima kama ifuatavyo. Nitaweka hii sehemu mpaka hapa ni 13, kuja mpaka huku ni 25. Kwa hiyo kama ni 25, 25 mara mbili ni 50. Kama ni 50 ukizidisha mara mbili ni 100. Kwa hiyo upana kipande chetu cha chini ambacho kitakuwa cha marinda unatakiwa uwe 100. Lakini kumbuka pia urefu wa gauni yetu ni 46 na kipande chetu cha juu kina 30. Kwa hiyo ukichukua 46 ukitoa 30 unabaki na 16. Kwa hiyo marefu ya kipande cha chini kinachofuata kinatakiwa kiwe 16, lakini tuongeza na inchi moja ya kushonea itakuwa kwenye 17 kama hivi. Hapa hivi hichi nilichopima hapa kina marefu ya 50. Yaani ukipima kutoka hii sehemu kutoka hapa hadi huko. Okay, na hiki pia kina mapana ya 50. Kwa hiyo 50 kwa 50 inakuwa jumla yake ni shilingi mia, inakuwa ni 100. Kwa hiyo tutakwenda kuunga pembeni, tutaunga hii sehemu kutoka huku juu mpaka chini, kisha tutakiwekea marinda madogo madogo au size wewe ambayo uko unaitaka.
Okay, wapendwa, kama ambavyo nimekwisha kuelezea, nimeshona hivyo gauni yangu hii. Kwa hiyo kifuatacho hapa nitakwenda Pima sehemu ya shingo ili niweze kutengeneza kola yangu, ambapo hapa ni kipande cha mbele. Kwa hiyo nitakwenda kupima namna hii kama unavyoona hapa, ili tuweze kujua tuko tuna ngapi. Huku mbele tuko tuna 11. Nitarudi kwa nyuma, ikumbukwe hapa ni sehemu ya zipu, kuna alama. Kwa hiyo pia nitapima mpaka hii sehemu, mpaka hapa niko na inchi 4. Unaona, nikiunganisha mpaka huku mwisho na kuwa na inchi 5. Kwa hiyo ngoja tuandike hapa vipimo vyetu. Kwa hiyo mbele nipo na 11, nyuma ile nusu nusu ni 5, kwanza ni 4 na ile ya zipu ukijumlisha moja inakuwa 5. Kwa hiyo kwa sababu ni nusu hii, ikiwa mara mbili ni sawasawa, 5 mara mbili ni sawasawa, kwa nyuma pia kuna 10, unaona. Lakini mimi kola yangu nataka iwe na upana wa 22. Kwa upana wa 22 nikiongeza na inchi 2 ambazo ni za zipu itakuwa ni 24, sawa. Basi tutachukua kipande chetu cha mbele ambacho tumesema kina 11, ukigawa kwa mbili ambao ndo nusu yake unapata 5.5. Tukija kwa kipande cha nyuma kina 10, ukigawa kwa mbili ambao ndo nusu yake unapata 5, unaona. Kwa hiyo sasa ukichukua kipande cha mbele ambacho kina 11 ukajumlisha cha nyuma ambacho kina 10 unapata 21. Kwa hiyo mzunguko wote mbele mpaka nyuma ni 21. Lakini sisi tunataka kola yetu iwe na 24. Kwa tutachukua 24, tutatoa 21, tutabakiwa na 3. Kwa hiyo hizi tatu zitabaki hazina sehemu ya kwenda. Tutazigawanisha kwa kipande cha mbele na nyuma. Kwa hiyo tukizigawa kwa mbili inakuwa ni 1.5. Kwa hiyo kwenye kipande cha mbele tutajumlisha na 1.5 tutapata 7. Na kwa kipande cha nyuma tutajumlisha na 1.5 tutapata 6.5. Kwa hiyo naomba usikilize mara mbili au maelezo niliyoyatoa, kama yanakuchanganya utaelewa zaidi. Basi hii ni stiff yangu, nitakwenda kukata namna hii kama hivi. Hapa nimekunja mara mbili, unaona. Kwa hiyo nitahakikisha nitachora tu mstari ambao sio kwamba ndio muhimu, yaani nitahakikisha kwa huku, kwa sababu tumesema kwa kipande cha mbele kutakuwa kuna 7, unaona. Kwa hiyo mimi nitahakikisha huku mbele nina 7.5 na ya kushonea pia. Lakini pia kwa sababu mbele hatutakuwa na sehemu ya kushonea, hakuna haja kwa sababu tayari pako mara mbili. Kwa hiyo nitahakikisha kuna 7. Nitanyosha mstari wangu, hii sehemu ni 7 namna hiyo. Baada ya hapo, hakikisha mstari wako kwa huku chini umenyoka vizuri. Mimi kwangu uko vizuri. Nitapanda nusu inchi. Nusu inchi iko hapa. Nitaunganisha kuja hii point kwa hapa kati. Kwa hiyo itakuwa na kiduara hicho. Lakini kwa nyuma pia tuko tuna 6.5. Ukumbukwe huku 6.5 tutakwenda kuipima. 6.5 iko hapa. Unaona, teka alama. Baada ya hapo wewe mwenyewe utaamua unataka kola yako iwe na upana wa inchi ngapi. Mimi nataka 1.5. Mimi nataka 1.5. Kwa hiyo ni 1.5 kote, 1.5 mpaka hapo. Kisha nitaunganisha hii point, lakini kwa hapa nitanyosha tu mstari ulionyooka namna hii, ila huku kuna kiduara fulani ambacho tumekiweka sisi wenyewe, kwa hiyo itakuwa namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kukata. Kwa hiyo hapa nitakwenda kukata vipande vingine viwili vya hivi vya kitambaa changu. Okay wapendwa, nimeshakata vipande vyangu viwili viko namna hii kama ambavyo mnaweza kuona, lakini pia nimeachia kwa huku juu na chini nchi za kushonea. Kwa nitakachokwenda kukifanya, kipande kimoja nitakifungua, kwa mfano hiki kiko hivi, nitakifungua hichi Naona nitakwenda kukikazia na hii stiff. Nitakikazia na hii stiff, halafu nikishamaliza kukazia na stiff nitakwenda kushona upande huu wa juu. Kumbukwe huu ni wa chini. Unaona kilivyo? Naona eh? Huu ni ule upande wa chini. Ya, huu ni upande ule wa chini. Kwa hiyo sasa huu ni upande wa chini. Kumbukwe nikiweka hivi sitokazia na upande wa chini, nitakazia na upande wa juu. Kwa mimi nitakwenda kushona huku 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 mpaka mwisho. Basi wapendwa, nimeshona kama nilivyoambia hii kola yangu nikainyosha vizuri. Kwa nikifungua itakuwa namna hii. Kifuatacho nitashika kipande changu hiki, nitaanzia katikati kushona. Unaona? Ikumbukwe hii ambayo iko na stiff itakuwa kwa nje na pasipo na stiff patakuwa kwa ndani. Kwa hiyo nitashika hivi ambako pako hakuna stiff, nitaweka namna hii, nitakiweka hichi kwa kati. Kwa hiyo nitashona mpaka mwisho hapa kwa mbele kinapoishia, nitarudi tena nitashona mpaka hapo. Unaona? Nikishamaliza hivyo nitarudi kwa vipande vyangu vya nyuma, nitashika tena hivi, unaona? Nitaanzia huku mwisho, nitashona mpaka kinapoishia. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nilivyoshona hivi. Kwa hiyo kifungua pataonekana namna hii. Mnaona palivyo. Kwa kifuatacho nitakwenda kushika hivi, nimeshapanyosha huku kama nusu inchi, nitakunjia kwa ndani hivi, halafu mimi napitisha uzi kwa juu, naona. Hata hii sehemu pia nitaendelea kupita kwa juu, nitakuja kwa huku mbele nitapita juu, nitaendelea kupita juu, nitapita juu mpaka mwisho. Pendo, kama mnavyoona huku ni kwa ndani, nimepaunga vizuri, nikaweka na zipi yangu vizuri. Kwa hiyo nikifungua kwa nje unaweza kuona inavyoonekana. Sehemu ya shingo pako hivi panaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo somo langu limekamilika. Nitakwenda kunyosha vizuri kisha kuijaribishia. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni.